Nikifa Mungu wangu, hapo nimeshindwa. Kosa lile kubwa walotenda wale Adamu na Eva mle bustanini, wakala tunda la mti ule uliokatazwa. Wewe Mungu uliwaambia pale mtakapokula hakika mtakufa. Majivuno na kiburi ndicho kimezaa kifo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika tafakari yake ya Juma Kuu kwa mwaka 2020 anasema leo hii mwanadamu anataka kuona ufunuo wa uso wa Mungu ambaye ni mwenye nguvu, mwenye mafanikio makubwa na anayetenda haki kadiri ya viwango vya binadamu na hata pengine kadiri ya vionjo vya watu binafsi. Lakini Injili inamwonyesha Mwenyezi Mungu ambaye amejinyenyekesha na kuwa karibu pamoja na waja wake kama jirani mwema, na fumbo la Pasaka likawa ni kielelezo cha juu kabisa cha ufunuo wa huruma na upendo wake. Juu ya msalaba Yesu akaonyesha kimya kikuu, akafungua mikono yake ili kuwakaribisha wote waliokimbilia huruma na upendo wake wa daima. Akaufunua utukufu wa Mungu kwa kuonyesha kwamba kwa hakika alikuwa anapenda si kwa maneno bali kwa vitendo. Kristo Yesu akaonyesha ule upendo unaofumbatwa katika kimya kikuu ili kuwakirimia waja wake maisha. Hawalazimishi watu kumfuata, bali anawaachia uhuru unaowawajibisha. Hawatendei waja wake kama watu wakuja, wageni, wanyamahanga au vyasaka, bali rafiki na kujitwika udhaifu na dhambi za binadamu ili kuweza kuwakomboa kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Kwa maneno haya ya Baba Mtakatifu, pengine kwa Watanzania wanaoendelea kuomboleza kifo cha rais wa awamu ya tatu Mzee William Benjamin Mkapa aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81 katika usiku wa kuamkia tarehe 24 Julai mwaka 2020 akiwa jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akipatiwa matibabu, ni maneno ya tafakari. Baba Mtakatifu Francisco anasema katika fumbo la Pasaka, Mwenyezi Mungu ameganga na kuponya dhambi za binadamu, akamhurumia na hatimaye kumkirimia maisha mapya. Kristo Yesu amegeuza hofu na mashaka ya binadamu kuwa ni chemchemi ya imani na matumaini. Pasaka ni ufunuo wa mapenzi mema ya Mungu kwa binadamu. Hii ni kwa sababu mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu ni tukio la kihistoria na wala si mambo ya kufikirika wala hekaya za bunuwasi. Ndiyo maana baada ya ufufuko wa Kristo Yesu waamini wanaambiwa msiogope. Kristo mfufuka ni msingi thabiti wa maisha ya wafuasi wake na kamwe hawawezi kuzama na kutopea kutoka katika uso wa dunia. Kwa njia ya fumbo la msalaba, Kristo Yesu amekuwa karibu na kati ya watu wake, ameshinda dhambi na mauti. Fumbo la msalaba ni kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu unaowafikia na kuambata watu wote. Mwanadamu anaweza kubadili historia ya maisha yake kwa kumkaribia Mwenyezi Mungu na kupokea wokovu wake. Ni katika muktadha huu Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania anapenda kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mungu nchini Tanzania kwa kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee William Benjamin Mkapa, Mkristo Mkatoliki aliyekuwa anaishi katika parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Upanga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni kiongozi aliyeshiriki kamilifu katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya parokia yake ya Upanga. Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi anawaalika watu wa Mungu Jimbo Kuu la Dar es Salaam kumkumbuka na kumwombea marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na upendo aweze kumsamehe mapungufu yake ya kibinadamu katika utekelezaji wa majukumu ili hatimaye aweze kumstahilisha maisha na uzima wa milele. Marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa amewaachia Watanzania amana na urithi mzuri katika utendaji wake wenye kutukuka. Katika maisha yake alikuwa ni mtu mtulivu mwenye uelewa mpana, uwajibikaji na utekelezaji wa majukumu yake kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, kiasi cha kuaminiwa tangu awali na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Akakabidhiwa nyadhifa mbalimbali na hatima ya uongozi wake ni kuchaguliwa kuwaongoza Watanzania katika serikali ya awamu ya tatu kuanzia tarehe 23 Novemba mwaka 1995 hadi tarehe 21 Desemba mwaka 2005 alipong'atuka kutoka madarakani.
Askofu Mkuu Tadeus Ruwaichi anasema katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake kama rais amefanikiwa kuwaacha Watanzania mahali pazuri zaidi pa kuishi. Alijitahidi kuishi kile alichoamini tangu akiwa kijana hadi mauti inamfika, na kweli amekuwa ni mfano bora wa kuigwa na familia ya Mungu nchini Tanzania. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alikuwa ni kati ya wageni mashuhuri waliokuwa wamealikwa kwa ajili ya sherehe ya kumpongeza na kumuaga Askofu Eusebius Alfredi Nzigilwa aliyeteuliwa hivi karibuni na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Mpanda. Kabla ya uteuzi huu, Askofu Nzigilwa alikuwa ni askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Itakumbukwa kwamba alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 23 Juni 1995. Kumbe jimbo kuu la Dar es Salaam Jumamosi tarehe 25 Julai 2020 limetumia fursa hii kwa ajili ya kumpongeza kwa jubilei ya miaka 25 tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ameitupa mkono dunia kabla ya kilele cha maadhimisho haya jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ratiba elekezi ya mazishi ya mzee Benjamin Mkapa inaonyesha kwamba atazikwa Jumatano tarehe 29 Julai 2020 majira ya saa 8 kamili mchana kwenye kijiji cha Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Tukio hili linatanguliwa na shughuli ya kumwaga kitaifa itakayofanyika Jumanne tarehe 28 Julai 2020 kuanzia saa 6 kamili mchana kwenye uwanja wa Uhuru, na itakapotimia saa 8 kamili mchana mwili utasafirishwa kwenda Masasi kwa kupitia uwanja wa ndege wa Nachingwea. Jumatatu tarehe 28 Julai 2020 watu wa Mungu watakuwa na fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, kwa niaba ya watu wa Mungu nchini Kenya na Afrika Mashariki katika ujumla wake, anapenda kuungana na Watanzania katika kuomboleza kifo cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aliyejisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kuhamasisha umoja na mshikamano wa kitaifa nchini Kenya, hasa baada ya machafuko ya kisiasa yaliyojitokeza baada ya uchaguzi mkuu nchini humo kunako mwaka 2008. Rais mstaafu Benjamin William Mkapa akajipambanua kuwa rafiki mwema wa Kenya. Ni kiongozi ambaye alijituma sana ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Afrika Mashariki wanatekeleza ndoto yao ya kujipatia ustawi na maendeleo fungamani. Kwa muda wa siku tatu kama kielelezo cha mshikamano na Tanzania, bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti hadi Jumatano jioni tarehe 29 Julai 2020, siku ambayo rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa atakuwa anapumzishwa kwenye usingizi wa amani kijijini kwake Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Vyombo mbalimbali vya habari na mawasiliano ya jamii vinamtaja mzee Benjamin William Mkapa kuwa kweli ni mwandishi wa habari mbobezi, mtetezi wa haki, amani, umoja, mshikamano wa kitaifa na demokrasia ya kweli. Alikuwa ni kiongozi mwadilifu ambaye alipenda kuona kwamba rasilimali fedha na utajiri wa Tanzania vinatumika kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Watanzania wengi. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Akajificha mbali na uso wa Mungu, akapewa kifo kusudi roho yake irudi karibu na Mungu milele.
Kunung'unika kuhusu kifo. Jitayarisheni ili mfe kifo chema, ndiyo hekima ya kweli na uchamungu kamili. Kifo ni zawadi ya upendo toka kwa Mungu, kimeandaliwa kuepuka dunia chungu. Ibada na dini zenu ni upuuzi mtupu, kama mwisho wake sio kumfikia Mungu. Lakini hamuwezi kumfikia Mungu isipokuwa kwa njia hii ya kifo. Kama hampendi tabu za ulimwengu, kwa nini mwaogopa kujitayarisha kupokea kifo kusudi muiage dunia, mpokee raha ya milele? Basi ndugu zangu, hatimaye imetosha, acheni kunung'unika kuhusu kifo. Jitayarisheni ili mfe kifo chema, ndiyo hekima ya kweli na uchamungu kamili. Kifo ni